Kama ufahamu kwamba bado CCM inaamini kwenye siasa za ujamaa na kutegemea, lakini ujamaa ambao umefanyiwa maboresho. Ni vyema tukakubaliana kwamba dunia imebadilika sasa hivi. Ukisema kwamba kiongozi asimiliki, asiwe na shughuli nyingine, afanye kazi ile ya kisiasa, kwa kweli tutakuwa tuwatendee haki, maana baada ya uongozi kuna kustaafu, si ndio? Sasa akistaafu anaishi vipi? Kwa maana hiyo bado tunaamini misingi ya Azimio la Arusha ilikuwa mizuri, na kwa taarifa yako misingi ya Azimio la Arusha bado tunaitekeleza, lakini inafanyiwa kazi kwa namna nyingine, na ndio maana ukakuta bado tunastiki kwamba katika haki. Moja ya Azimio la Arusha imesema uadilifu, na ndio maana unaona katika moja ya sifa za kuwateua viongozi ndani ya CCM tunaangazia uadilifu. Bila ya uadilifu leo nchi hiyo kungekuwa kuna watu ambao mbalimbali walituhumiwa na tuhuma mbalimbali wangelikuwa viongozi. Wewe mwenyewe Sadala shahidi. Kwa maana bado Azimio la Arusha ni moja kati ya chanzo muhimu kwa CCM katika kufikia maamuzi yake, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwa dunia ya sasa hatuwezi tukasema gari iwe moja tu katika jamii nzima, kila mtu apande, ama tuwe na simu moja tu kwenye nyumba. Hatuwezi kwa hivyo. Maendeleo yamebadilika na lazima tuende na kasi ya maendeleo. Kwa maana hiyo Azimio la Arusha bado linabakia kuwa muhimu kwa misingi ya haki, usawa na kudumisha katika nchi yetu. Kwa maana Azimio la Arusha bado linabakia ni jambo muhimu sana, lakini tumelifanyia maboresho ili kuendana na dunia ya sasa iliyokuwepo ya utandawazi. La sivyo itabidi tuwe tunajifungia peke yetu, maana lazima tuwe na mahusiano na jamii nyingine na mataifa mengine. Sasa huko kote watu sasa hivi uchumi umewekwa kuwa huru, kila mtu alimradi afuate sheria, afuate taratibu za kutafuta mali. Na ndio maana kwenye CCM hatusemi sasa hivi kama hichi chama tuwe na maskini watupu tu. Maskini wana haki katika CCM, lakini pia na wenye hali za juu pia wana haki kwenye CCM. Kwa maana tumeweka usawa